Wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi wametakiwa kutambua ubunifu na teknolojia mpya ili kukuza sekta ya kilimo kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Utawala Bora, George Simbachawene. Pia ameziagiza halmashauri zote zilizopo katika kanda ya mashariki zifanye tathmini ya washiriki wao na mirejesho irudi katika ofisi ya kanda ya mashariki kwa ajili ya maboresho zaidi.
Mpya zinazoonyeshwa katika maonesho ya Nane Nane ili kuweza kuzikuza na kuzisambaza kwa walengwa wakiwemo wakulima, wafugaji na wavuvi. Tamaa ya serikali ni kuona kwamba haya mnayoyaonesha katika hali ya nadharia, haya yote mnayoyafanya kwa nia ya maonesho yaende kwa wanaotumia ili yaweze kuwa na tija. Tukiishia kuonyesha tu hapa bila kuwapelekea wakulima, bila kuwapelekea wafugaji, bila kuwapelekea wavuvi teknolojia, tunafanya kazi ya bure. Tumeshaoneshana vya kutosha toka tupate uhuru, tunaoneshana tu, lakini ifike hatua sasa tupeleke hizi teknolojia kwa walengwa ili zitumike kuongeza tija.
Kwa upande wake, Naibu waziri wa kilimo Antony Mavunde amesema kuwa Wizara ya Kilimo imetenga bajeti ya bilioni 40 kwa ajili ya kuwezesha utafiti, upatikanaji wa mbegu bora pamoja na upimaji wa afya ya udongo, huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa akaelezea namna walivyojipanga kama mkoa kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji.
Bajeti ya utafiti imepanda kutoka shilingi bilioni 11.7 kwenda shilingi bilioni 40. Kuwezesha vituo vyetu vya utafiti kuhakikisha wanakuja na ugunduzi wa mbegu bora na mbegu ambazo zitastahimili ukame, lakini vile vile kuhakikisha mkulima wetu wa Tanzania halimi kwa kubahatisha. Hivi sasa tumeanza zoezi la kupima afya ya udongo nchi nzima. Tumeshaipitia mikoa 18, imebaki mikoa 8. Tunapima afya ya udongo, zoezi ambalo linafanyika bure, na kila mkulima atajua kwenye ardhi yake anaweza kulima zao gani na
Tumedhamiria kwa dhati kujipanga vizuri. Mkoa wa Morogoro una neema kubwa ya kuwa na wakulima wengi, lakini pia na wafugaji wengi. Lakini ili tufanye uzalishaji wenye tija ni lazima tujipange vizuri. Kwa hiyo tumedhamiria kujipanga vizuri, kutenganisha maeneo ya wakulima na wafugaji ili kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji na hatimaye kufanya uzalishaji wenye tija kwa makundi haya mawili muhimu.
Maonesho ya Nane Nane kanda ya mashariki hujumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Tanga na yameshirikisha washiriki zaidi ya 500 kwa mwaka huu na kubeba kauli mbiu isemayo kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kutoka Morogoro, mimi ni Musa Matias.